Ambayo inafanywa na kamati imeweza kupata fursa ya kutushauri ili kazi hii nzuri ya uwekezaji kwenye makazi ya watumishi lakini wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii kwa mujibu wa majukumu ambayo yamekasimiwa kwenye taasisi inavyofanyika. Lakini upande wangu kama waziri ninayesimamia taasisi hii, kitu kikubwa ambacho tumekuwa tukisisitiza taasisi yetu ni kuhakikisha kwamba katika miradi ya nyumba zitakazowahudumia watumishi wa umma, wanachama wa mifuko, lakini na Watanzania wengine, swala la kuangalia ni bei ya nyumba hizo, kwa sababu unapomlenga mtumishi wa umma ni lazima bei ilingane na mapato ya mtumishi wa umma, na wote tunajua mapato ya mtumishi wa umma yakoje. Kwa hiyo ninaridhika na kazi nzuri ya kusimamia maelekezo hayo ya serikali ambayo pia Mheshimiwa Rais amekuwa akitusisitiza tuone umuhimu wa control bei ya nyumba hizo. Bei ya nyumba ambazo zinajengwa na Watumishi Housing Investment Company zina upungufu wa 10% mpaka 30% kwenye bei ya soko ya nyumba kama hizo mahali pengine hapa nchini. Kwa hiyo unaona ni kwa kiasi gani wameweza kujitahidi. Kwa hiyo ukiangalia nyumba ambayo ina bei ya chini na inajengwa na kuuzwa na kampuni yetu ya Watumishi Housing Investment, ukienda kwenye soko bei zinakuwa tofauti. Hii bei yake kwa kweli ni affordable na mtumishi anaweza kuinunua kwa mkopo na baada ya muda akaimiliki. Kwa hiyo kitu hapa ambacho tunaweza kuasisitiza zaidi, kwanza kuendelea kusimamia eneo hilo la bei, lakini pili kuendelea kujipanga kuhakikisha tunajenga nyumba nyingi zaidi, lakini la tatu ni kuendelea kuhakikisha na ile mifuko mingine ambayo wanaisimamia. Kwa mfano sasa hivi Watumishi Housing Investment wameanzisha mfuko mwingine wa pamoja ambao unajulikana kwa jina maarufu kama Faida Fund. Kwa hiyo tunawaomba waendelee kusimamia vizuri huo mfuko ambao ni wa uwekezaji wa pamoja. Na mfano wa mfuko wa namna hiyo hapa nchini tunapata kwenye mfuko wa UTT. Kwa hiyo Faida Fund inafanana sana na UTT na inakidhi matakwa ya serikali ya financial inclusion, kuhakikisha wananchi wote wa vipato vyote wana uwezo wa kudunduliza na kuwekeza katika mfuko ambao baada ya muda watafanikiwa kupata faida. Kwa hiyo leo kwa kweli ningependa kusisitiza mambo hayo. Price ya nyumba iweze kukidhi viwango kwa ununuzi wa watumishi, lakini miradi mingine ambayo iko ndani ya mfuko na hasa mradi huu mpya wa Faida Fund uendelee kusimamiwa vizuri. Lakini ni kuweka malengo ya nyumba hizo 1000